Kuwalea watoto wenu kwa njia ambayo iko sawasawa itamsaidia mtoto kesho akusaidie. Nikimaliza na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, azungumuza hadithi ya asema, idha mata al-abdu anqata'u amaluhu ila min thalatha, akiaga mwanadamu maneno yake matendo yake yote yanakatika isipokuwa yanabakia katika vitu vitatu. Al-awwalu, azungumzia katika sadaqatul jariya, asema sadaqatul jariya, ukiwa umeaga sadaqatul jariya itaendelea. Thania tunasema al-ilmu yuntafa'u bihi, ni elimu mtoto anasoma madrasa hapa ambaye we mzazi umemsomesha mtoto akaendeleza hiyo elimu. Na kisha akasema awaladun salihu yad'u lahu, na mtoto aliyekuwa mwema anamuombea mzazi wake, ananyanyua mikono anasema rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana saghira. Huyu ndio mtoto mzuri. Msikuwe na watoto kesho mtoto anataka kutoa shingo yako, tumewaona. Usikuwe na mtoto ambaye unazungumuza na yeye pia anazungumuza. Njoo huku asema mimi naenda kucheza, njoo kafanya kazi fulani, nitafanya baadaye. Ina maana mtoto amekuchukulia mzaha, na kwa malezi yako baadaye utakuja kujuta.